Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Okay, leo ni siku nyingine ambayo nimewaandalia kitu kingine ambacho nimeona kwamba ni tatizo kubwa sana kwetu. Yaani nimeona ni jinsi gani hichi kitu nimejaribu kukiongea kwa muda mrefu, lakini bado naona tatizo lipo. Ili nikaona sasa nitafute namna nyingine ambayo nitaweza kuliongea kwa undani zaidi ili liweze kuwasaidia watu wengi. Kwa kifupi ni kwamba sisi single mothers wengi bado tuna maumivu makubwa sana ndani ya mioyo yetu, ambapo bila kujua haya maumivu yanawaathiri na watoto. Kwa hiyo hapa nataka niongelee nguvu ya kusamehe, nguvu ya kumsamehe mtu aliyekukosea, haijalishi ni baby daddy au mtu mwingine yoyote. Kwanza kitu kimoja unatakiwa tujue, unapokuwa na hasira na maumivu, anayeumia ni wewe, sio yule ambaye amekukosea. Nasema hivyo kwa sababu ni wewe ambaye ukimwaza unapata maumivu makali sana, unaweza ukapata hata pressure, unaweza kama una vidonda vya tumbo ndo vinaamka, kama una nini, yani kila kitu hapo kinakuwa ni shida. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba anayeathirika katika ule ugomvi au katika ule mtafaruku wa nyinyi wawili ni wewe. Mwenzako yeye hana habari. Let's say labda mimi namchukia baby daddy wangu, huko alipo yeye hana habari, amerelax, maisha yake yanaenda, hajali kama namchukia au simchukii, yeye kwake yanaenda. Atakayebaki anateseka huku ni mimi. Mimi ndo nitakaye kuwa nimebaki na fundo moyoni mwangu, ninamwombea kila baya, nafanyaje, lakini na mwisho wa siku naweza nikaomba kila dua ninayoomba, naweza nikasali kila sala ninayosali, lakini Mungu asipokee wala asisikilize. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tu kwamba nimeamua kuichukua nafasi ya Mungu kwa kumhukumu yule mtu, kwamba nimeshamweka moyoni, nimeshataka hili nimpate, hili nimpate. Unajua Waswahili wanasema kwamba unapomwombea mwenzako mabaya yanaanza kwako kwanza, lakini unapomwombea mema na yakaanza kwako, maanake kuna faida unaipata. Sisemi kwamba una haja ya kukaa chini ukaanza kumwombea mema, japo sio mbaya ukamwombea mazuri, kwa sababu unapomwombea mazuri yatamfikia au hayatamfikia ni Mungu anajua, lakini mwisho wa siku tujue kwamba Mungu ni mtendaji haki na anaona kila mtu anachokipitia, anaona machozi, maumivu ya kila mmoja wetu, na anajua haki yetu sisi ni ipi. Ndio maana utajikuta wewe unaweza ukatumia maisha yako yote unamlani baby daddy, lakini laana yako isimpate. Kwanza unaweza ukafanya hivyo, lakini ukaangalia katika mtafaruku ambao upo kati yenu, utakuta labda mkosefu ni wewe. Ni wewe labda ndio uliyemkosea na ukaamua kushika ya kwako, lakini umekaa pembeni unasubiria kwamba kwa sababu nimeshaombea hili basi nataka tu limpate moja kwa moja. Hapana, Mungu hafanyi kazi kwa namna hiyo. Ndio maana mwisho wa siku mtu unaishia tu kujitesa na kujiumiza wewe mwenyewe kwa sababu tu umekaa umeomba vitu ambavyo wewe mwenyewe ndio ulivyovikosea mwisho wa siku. Ndio maana mara nyingi mimi huwa nashauri kusamehe. Tunasamehe kwa sababu gani? Tunasamehe kwa sababu unaposamehe milango yako mingi sana ya baraka inafunguka. Unamsamehe yeye, lakini unakuwa umeshatoa ile sumu ambayo tayari iko ndani yako, ambayo inakumaliza wewe mwenyewe taratibu bila kujijua. Unaposamehe na ukatafuta amani ndani ya moyo wako, kuna nafuu ambayo unaisikia, yani unaisikia kabisa, yani moyoni unavyojisikia ni kama vile umechukua kile kibarafu cha baridi umekiweka mdomoni, unaisikia kile kinavyoshuka, ndio ambavyo unavyojisikia huko ndani ya mwili wako. Lakini unapokuwa na maumivu muda wote, sura imejikunja, umepauka, kwa sababu yani huwezi hata kutabasamu, kwa sababu moyoni tayari moyo unavuja damu nyingi sana. Ndio maana unaambiwa unasamehe, husamehe kwa sababu yake, bali unasamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe binafsi. Unaposamehe, husamehe kwa sababu ya mtu mwingine yoyote, bali unasamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe na amani yako ya moyo. Unamsamehe na kuacha maisha yaendelee. Unamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yako. Unamshukuru Mungu kwa kila ambacho aidha amekuepusha nacho au amekitoa nacho kwa sababu ambazo yeye mwenyewe Mungu ndo anayezijua. Kwa hiyo tunapowasamehe watu, sio kwamba kuna watu walikuwa wananishauri yani mimi nimsamehe, wananiuliza kwamba mimi nimsamehe, nimfuate nimwambie nimekusamehe sijui nini nini. Haina haja ya kumfuata kumwambia umemsamehe. Unamsamehe moyoni mwako, kama ni kimya unaendelea kuwa kimya, unaendelea na maisha yako. Kumsamehe ni ile kitendo cha wewe kumtoa moyoni, kiasi kwamba siku hata ukisikia jina lake Haikufanyi wewe kusema kwamba hatajijua sijui ni nini. Ukisikia tu jina lake unatabasamu, maisha yako yanaendelea. Ukisikia anaumwa unasema Mungu tu amponye, na unaimaanisha ndani ya moyo wako. Ukisikia na shida unasema Mungu amvushe. Yaani unajua ile kwamba moyo wako unakuwa umerelax, haujisikii chochote kibaya dhidi yake, humwombei mabaya, unamwacha sasa yeye apambane na Mungu wake, kwa sababu wewe umeshajitoa katika hiyo vita. Yaani wewe la kwako lilikuwa ni dogo tu, Baba, mimi nimeamua kusamehe kwa kila kitu ambacho amekifanya. Sijui mkosefu ni mimi, sijui mkosefu ni yeye kati yetu. Wewe ambaye unaona ya sirini, unajua ni nani kati yetu ambaye amekosea. Kwa hiyo nakuomba mimi unipe moyo, unipe imani na unipe uwezo wa kuweza kumsamehe na maisha yangu yaendelee. Mengine yote na kuachia wewe uwe dereva katika hii safari na utuongoze ili niweze kumlea mtoto wangu vizuri. Hivi unafikiri Mungu ni mchoyo? Au mnafikiri Mungu ni kipofu kwamba haoni? Mungu anayaona yale yote ambayo wewe huwezi kuyaona. Mungu anakujua wewe tangu hujaja kwenye hii dunia. Kwa hiyo utakapokuwa umeomba na umesali kwa kumaanisha kwamba kweli mimi nataka kusamehe. Unajua kusamehe kunaanzia kwenye nia. Kama wewe mwenyewe binafsi huna moyo wala nia, maana yake unaona utakuta wakati mwingine na posti pale posti za kuhusu kusamehe, anatokea mtu anapotokea huko anasema mimi namuombea afe. Sasa Mungu alivyo ajabu ndugu yangu, utakufa wewe utamwacha yeye pale anaendelea kudundika. Maana yake ushamhukumu. Sasa Mungu ana kazi gani? Kama wewe tayari ushatoa hukumu, Mungu anafanya kazi gani? Anamhukumu wa nini wakati wewe tayari umeshatoa hukumu na umeshafanya ambacho unakiona wewe kwako ni sahihi kukifanya? Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kazi ambayo tayari wewe ushafanya. Ni kama vile yani wewe umeshampangia yeye cha kufanya na umeshamwamulia yeye cha kufanya na umeshamaliza kazi yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, tujifunze kusamehe. Kusamehe kunaanzia kwenye nia. Kama una nia ya dhati ya kusamehe, utasamehe na utapata njia. Hakuna penye nia njia ikakosekana. Ukishakuwa na nia tu lazima utapata njia ya kusamehe. Ukishajiambia moyoni, hata kama umejiambia kinafiki kwamba mimi sasa nataka kusamehe, yani ile ikawa ni wimbo wako wa kila siku, nataka kusamehe, nataka kusamehe, nataka kusamehe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ile sauti inavyojirudia kweli moyoni mwako, na Mungu anaingia ndani yako na anakusaidia kwa dhati kabisa, na unaweza unasamehe na maisha yako yanaendelea, kwa sababu unavyoendelea kumfuga huyu mtu moyoni mwako, ni wewe unayeumia, ni wewe unayeteseka, yeye hadhuriki na chochote. Zaidi ni wewe unajitesa na maumivu yasiyoisha, na zaidi unajikuta maumivu wakati mwingine unahamishia kwa mtoto wako, kwa sababu unapokuwa na haya maumivu ndo wakati mwingine utashangaa mtoto, muangalie bichwa kama baba yake, muangalie sijui nini nini, yani unamtukana tu mtoto ovyo ovyo, unamsemea maneno tu ambayo ni mabaya, ni kutokana na hasira ambazo tayari umeshazijenga ndani ya juu ya baba yake. Kwa hiyo jamani, tumuombe Mungu atupe mioyo ya kusamehe, atujaze imani na atupe faraja. Niseme ni faraja? Hapana, atupe amani ndani ya mioyo yetu. Na Mungu atusaidie tuwalee watoto wetu katika mfumo mzuri, tuwalee watoto wetu katika njia ambazo yeye binafsi zinampendeza, na tutoe midomo ya laana yote ambayo tunatamka juu ya watoto wetu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviongea vidogo tu vya kawaida, lakini vikawa ni vikubwa sana kwa watoto na vikawa vina madhara makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuchunge vinywa vyetu, tusiwaharibie watoto maisha yao kwa sababu tu sisi wazazi tulishakosea tulipokosea. Najua ni ngumu kiasi gani kuwa single mother, lakini hizi hasira zetu tusizipeleke pale kwa wale watoto, kwa sababu mwisho wa siku sisi hatukubakwa jamani, eh? Hatukubakwa, haikuwa chochote. Na hata kama ninavyosema hivi, najua fika kwamba kuna wengine waliolewa kabisa ndani ya ndoa, lakini mwisho wa siku mtu akaja kuishia kuwa single mother. Najua inauma kiasi gani, najua ulikuwa na matarajio, kwa sababu unajua kuwa single mother haijalishi aidha uliolewa au hukuolewa. Unaweza ukafiwa na mwenza, unaweza mume wako ndo akawa hivyo tena, ameshakuwa inavyokuwa, amebaki unakuwa single mother, na kuna wakina sisi ambao tulizaa kabla ya ndoa. Kwa hiyo hakuna lawama zozote zinazoenda kwa mtu yoyote, kwa sababu kila mtu anaishi yale maisha ambayo yeye mwenyewe binafsi aliyachagua kuyaishi. Lakini sasa kwa kugundua hivyo, inabidi tushukuru kwa yote. Kama ambavyo tunashukuru kwa vitu vingine ambavyo tunavipata, basi tushukuru hata kwa hili, na tumuombe Mungu atupe neema na uwezo wa kuweza kuwalea watoto wetu katika upendo na katika misingi bora. Tupunguze na tuache hizi hasira ambazo zinaishi ndani yetu. Kuna faida kubwa sana, kwa sababu unapomlea mtoto kwa hasira, kumbuka naye anakuwa akiwa na ile hasira inazidi kukua ndani yake.
Namjaza maneno mabaya babako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anazidi kukua na hatujui sasa akishakuwa mkubwa atakuwa ni mtu ana aina gani. Ndio utakuta mtu anakuwa mtu mkubwa, anakuwa ni mtu wa visasi, anakuwa hawathamini wanawake, anawaona wanawake wote tu ni wabaya, hathamini wanaume, anakuwa anaona kama wanaume wote tu ndo kama aina ya baba yake. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana katika kusamehe na kuwafundisha watoto wetu kusamehe na kuwafanya na wao wawasamehe baba zao, na haina haja ya wao kuwajaza sumu kuhusu baba zao. Hivi unafikiri watoto hawaoni? Watoto wanaona, hata akiwa ile mtoto mchanga haoni, asikii ndani sauti na koroma, anajua kabisa kwamba hapa ndani baba hakuna. Maisha mpaka anavyokuwa anavyofanyaje yeye mwenyewe, vitu vya kuviona atakuja kuviona yeye mwenyewe huko akiwa mkubwa, na ataamua yeye mwenyewe ni kitu gani ambacho anataka. Akiamua kuishi kuvutana, kuwekana karibu na baba yake it's fine. Akiamua kuwa mbali na baba yake, yote yanawezekana, kwa sababu bondi ya baba na mtoto au bondi ya mtoto na mama inakuwepo hivi mtoto akiwa mdogo. Hakuna bondi ambayo inatengenezwa ukubwani alafu ikadumu. Hivi mtoto anapokuwa mdogo ili anaanza kuita mama, baba, anaanza kuwaona tofauti na mtoto ambapo ameshamaliza yuko hata chuo ndo anakuja anamuona babake. Hauwezi kuwa na ukaribu ule ambao angekuwa nao kama yule mtoto angekuwa tangu mdogo anaona kama kuna baba yuko pale. Ukaribu unaweza ukawepo, lakini usiwe ule mzito kama ambao mtu aliokuwa na mzazi wake tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo tupunguze hasira jamani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sana katika malezi yetu, kwa sababu ni magumu sana, peke yetu hatuwezi. Lakini kwa nguvu na uwezo wake tunaweza. Kwa hiyo tumtangulize Mungu katika kila kitu ambacho tunachokifanya juu ya watoto wetu. Kwa leo sina mengi, tukutane tena wakati mwingine kwa somo lingine tena lenye faida. Ila usiache kushare link za hii channel yetu ya YouTube, na usiache kuambia marafiki, ndugu, jamaa wa subscribe YouTube channel yetu, wa like na kucomment. Na kwenye swali mtu aulize, mimi nitakuja hapa nitayasoma na kuyadadavua yote. Na mada ambayo mtu angependa niongelee pia anaweza kuniambia. Namba zetu za simu ni 0689500594. Ukinitumia message hapo nitaisoma, na kama ni mada ambayo unataka niongelee kwa urefu zaidi nitaiongelea wakati mwingine ambapo nitarudi tena hapa. Bye bye until next time.